Ni mtu wa kwanza kufika kwenye tukio kwa sababu nilikuwa kwangu na mimi ni jirani na aliyotokea na tukio. Niliona moshi dirishani, baadaye nikaona moshi umeendelea kutoka mpaka dirisha, kadirisha kadogo ka chooni. Kuanzia muda huo nilikimbia mbio kuja hapa kuja kuangalia ndani kuna nini. Nilipokuja hapa nikakuta mlango, geti la mlango wa kuingilia ndani lipo wazi. Niliposukuma mlango wa ndani umebana, nikatikisa kitasa mara mbili ukafunguka. Wazo ilikuwa niingie ndani kwenda kufuata watu waliomo ndani, ila bahati mbaya nilipofungua mlango nikakutana na moto mkali, nikabidi nirudi. Niliporudi nikarudi mlango wa getini hapa kutokea nje, nikaanza kupiga kelele, jamani, msaada, msaada! Na hapo nikarudi kwenye kisimani kuchota maji kuanza kumwagia, ila hivyo hivyo maji yale yakawa hayatoshelezi, ila Mungu jalia watu waliongezeka.
Tukio lilivyotokea, wanasema kwamba moto umetokea ndani, watoto walikuwemo ndani wanacheza, watoto wakawa wameumia, lakini wamefanikisha kuokoa mtoto mmoja, wamempitisha dirishani, wengine wamefia humo, na mama yao alikuwa hayupo, alikuwa sokoni, hakuwa kuhemea mboga.
Leo mnamo majira ya saa 2:30 nilikuwa nikielekea kwenye majukumu yangu. Bahati nzuri nikawa nimekutana na majirani, tukawa tunaambizana kwamba huku kuna tukio limetokea kwa ndugu yetu Bwana Frowin Pius. Sisi tukawa tumeelekea eneo la tukio, kweli tumekuta tukio linakutisha, linatisha na linasikitisha, lakini basi hatuna namna jinsi ya kujieleza, ni mipango ya Mungu. Bahati nzuri uongozi na serikali kwa ujumla wameshirikiana kuleta vyombo mbalimbali ikiwamo vyombo vya ulinzi na usalama na watu wengine wakiwa tukawa tumeshirikiana pamoja kulishirikiana kuendelea kuliangalia tukio hili. Kwa hiyo kifupi, hasa limetokea na tumepoteza watoto wawili na mmoja ni nafikiri amepelekwa hospitali.
Tukio limetokea, siwezi nikaelezea kwamba chanzo ni nini kwa sababu mimi sikuwepo, nilikuwa kazini. Ila kwa maelezo niliyopata wanasema moto umeanzia sebuleni basi. So mimi nimekuta walishazima na kuzima. Kwa kiundani zaidi siwezi nikajua. Taarifa niliyoipata nimeipata kama saa 1:50 ndio nilipopigiwa simu na majirani. Ila madhara niliyoyakuta hapa, nimepotelewa na watoto wawili. Kwanza mmoja na miaka 3, mwingine na mwaka 1 na miezi 8. Na vitu ambavyo vilikuwa ndani vyote vimeungua. Kwa tathmini ya haraka haraka siwezi nikajua kwamba ni kiasi gani, lakini uhalisia ndio huo.
Tukio hilo lilihusisha nyumba ya bwana aliyetambulika kwa jina la Florian Diliki, ambaye alikuwa na nyumba ya vyumba vitano, na katika tukio hili kulikuwa na athari ya chumba kimoja ambacho ni sebule ambacho kimeathirika kwa kiasi kikubwa. Na mali zote zilizokuwa ndani kwa maana kochi, friji na vinginevyo pamoja na TV vyote vimeteketea kwa moto. Lakini madhara yaliyopatikana kupitia tukio hili ni kwamba watoto wawili wenye jinsia ya kike ambao mmoja wapo anatambulika kwa jina la Florida Frowin mwenye umri wa miaka 3 mwenye jinsia ya kike alipoteza maisha katika tukio hili. Lakini pia mwingine mtoto aliyefahamika kwa jina la Felician Frowin mwenye umri wa mwaka 1.5 naye pia amepoteza maisha katika tukio hili. Lakini pia kulikuwa kuna maokozi ambayo yamefanyika ambapo mtoto mmoja wa mwaka 1.5 pia naye amefanikiwa kuokolewa na wananchi, kwa sababu tukio hili mpaka linatokea sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tumechelewa kupata taarifa. Kwa hiyo tulichelewa kidogo, kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ambao wamefanikisha zoezi hili ni wananchi wetu wa eneo la Tulieni.